Hili tukio limetokea tarehe 1 mwezi wa 12 kwa maana mwaka huu 2023, ilikuwa ni saa 6 kasoro kwa maana ya saa 5:50. Imetokea katika maeneo ya barabara ya Tanga Muheza, maeneo ya mifugo pale, kuna nani ya mifugo pale, kuna taasisi ya mifugo na ofisi zao pale, taasisi ya mifugo ambako gari namba T 320 DRH Iveco yenye tela namba T 514 AGW ikiendeshwa na Abdalla Alidi ikitokea Muheza kuelekea Tanga iligonga gari aina namba T 940 DZH Toyota Ractis ikiendeshwa na Bakari Salimu ikitokea mjini kwa maana mjini Tanga kuelekea Muheza na kisha kugonga gari namba T 419 CRJ Suzuki Carry ikiendeshwa na Michael Shilima ikitokea Tanga mjini kuelekea Muheza. Na katika ajali hiyo ilisababisha kifo cha dereva wa kwenye gari namba T 940 DZH Toyota Ractis ambako huyu alifariki baada ya kukimbizwa hospitali. Kufika hospitalini ndio mauti ukamkuta. Lakini chanzo cha ajali ni huyu mwenye gari dogo namba T 940 ambaye ni marehemu DZH Toyota Ractis kupita gari ambayo ilikuwa mbele yake bila kuchukua tahadhari na sehemu ambayo ya kisheria yeye alikuwa haruhusiwi kufanya overtaking. Kwa hiyo alikwenda ndo akasababisha kuligonga hili namba gari namba T 320 DLH Iveco ambayo ilikuwa na tela namba T 519 AJW. Kwa hiyo ni uzembe wa huyu dereva wa Ractis ambaye sasa ni marehemu kufanya kuto kufuata sheria za usalama barabarani, kwa sababu sheria za usalama barabarani zinapotutaka kuna maeneo ambayo huruhusiwi ku overtake, na hata kama una overtake basi uwe una tahadhari zote za kutosha kwamba unaweza uka overtake na ukawa salama. Ndio maana maeneo hatarishi yote yamewekwa alama ambazo yanakataza mtu ku hapana. In fact, nani majeruhi imepatikana kwenye hii gari ya kwake, sababu ndio iliyopata impact kubwa, na ukizingatia ukiangalia napo kama ninavyokueleza, manake alikuwa na overtake, manake amekwenda kuijaa hii gari kubwa na hii gari yake ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo ndio maana majeruhi amempata na yeye kupata huo mauti ambao umemkuta.
Kwa hiyo idadi ya majeruhi bado haijafahamika.
Idadi ya majeruhi kwa sasa hivi walikuwa wanapata matibabu ya kawaida tu kuona kama wamepata majeraha yoyote ndani ya mwili wao, lakini mpaka sasa hivi haionyeshi kama wana majeraha makubwa sana. Kuangalia kucheki mwili wao, kwa sababu wakati mwingine mtu anapata mshtuko ama na nini, lakini huyu ndio ambaye amefariki dunia ndio alipata majeraha makubwa, ndio maana akakimbizwa hospitali, lakini bahati mbaya mauti ukamkuta.
Wito wako ni nini hasa kamanda, kufuatia hizi ajali za barabarani?
Wito wangu ambao siku zote ambao tumekuwa tukitoa elimu, tunatoa elimu kwa madereva na hata wanapokuwa katika wanaposoma shule, wanapopata leseni zao hizo za kuendesha magari, wamekuwa wakifundishwa hizi alama. Kuendesha ule tunasema uendeshaji ule ambao unachukua tahadhari zote ukiwa barabarani. Ukikumbuka hiyo barabara inatumiwa na watu wengi, inatumiwa na watu wanaenda kwa miguu, inatumiwa na madereva wengine, lakini inatumiwa na wanyama. Na ndio maana kwa kuweka usalama barabarani zikawekwa alama mbalimbali. Watu waendelee kuzizingatia alama zile, wasizione zile alama kama ni mapambo ama zinawachelewesha safari zao wanakokwenda. Maana unaweza ukasema unawahi unakokwenda, matokeo yako ukachelewa zaidi ama ukaondoka kabisa usifike huko unakoelekea. Hivi tutakuwa wakali, yani tunaongea sio kwamba tutakuwa wakali, lakini tutakuwa wakali zaidi, kwa sababu tunaona wengine labda wakati fulani inawezekana hata hizi faini zetu ambazo zinatolewa wanaziona ni ndogo. Sasa tutaona njia mbadala ili kuhakikisha tunanusuru maisha ya watu, kwa sababu watu wakati mwingine wana makosa yanajirudia yale yale. Sasa tunaona wakati mwingine ili iweze kufanya watu waelewe kwamba hatutaki ajali ya sasa katika mkoa wetu wa Tanga, tutaongeza, na nimeshaelekeza askari wangu wako maeneo yote kuhakikisha watu wanafuata sheria za usalama barabarani, ambao wataendelea kupuuza, kwa kweli wasimlaumu mtu yoyote, wazingatie sheria ya usalama barabarani, watii sheria bila kushurutishwa.
Kamanda, asante sana.
Karibu.